Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Tayib, tunaendelea inshallah na kipengele kingine cha sunna ambacho hichi ni sunanu salati, sunna za swala. Na kama tulivyozungumza vipindi vilivyopita huko na darasa mbalimbali katika kitabu chetu hichi kwamba hizi sunanu swala zimegaika sehemu tatu. Kuna sunanu salati qabla dukhuli fiha, kuna suna za swala ambazo zinapatikana kabla ya kuingia ndani ya swala, tumezitaja huko: adhana, kuqimu, kupiga mswaki na kutangaza, kufanya kisutra mbele yake mtu. Halafu kuna sunanu salati baada dukhuli fiha, kuna suna za swala zinazopatikana baada ya mtu kuingia ndani ya swala. Suna hizi katika madhhabi ya Kishafi zimegawika sehemu mbili. Kuna abadhu wa hayatu. Kuna abadhu salati na hayatu swala. Abadhu salati hizi sabatu, ziko saba. Abadhu salati ziko saba. Hizi suna hizi mtu akiziwacha basi anatakiwa kabla kutoa salamu alete sijda mbili za kusahau. Ya kwanza aljulusul awwal, kile kitako cha mwanzo kile na tahiyatu yake pale. Watashahudu fi, la tahiyatu yake vile. Yani ya kwanza ni aljulusul awwal, kitako cha mwanzo kile, waltashahudu fi, na kuleta tashahudi yake ile tahiyatu vile vile. Wassalatu ala nabii fi, na kumswalia mtume ndani yake. Ya kumswalia mtume ndani yake. Wassalatu ala ali nabii fi tashahudi al-akhiri, na kumswalia mtume, kuwaswalia watu wa mtume katika tashahudi ya mwisho. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alqunutu, na kunuti katika swala subuhi. Alqiyamu, na kile kisimamo, lilqunuti, cha kunuti. As-salatu ala nabii wa alihi wasahbihi fi, na kumswalia mtume mwisho wa hiyo kunuti. Haya yanaitwa abadhu swala, ambayo mtu akiyawacha kwa kuyawacha kwa kusahau, basi ni kwamba inasuniwa kwa madhhabi ya Shafi alete sijida mbili za kusahau. Kwa hivyo hapa mtunzi amesema sunanu swalati, suna za swala. Na hapa yeye kwa sababu haya mengine ameshayataja na sisi tumeyakumbusha hapa, ametaja alqunutu, kuleta kunuti fi i'tidali rak'ati al-akhira, katika itidali ya raka ya mwisho. Alqunutu, kukunuti, kuleta kunuti fi i'tidali rak'ati al-akhirati, katika itidali ya raka ya mwisho min asubuhi, ya swala asubuhi. Tukisema itidali ni ipi? Itidali ni pale mtu anaponyanyuka katika rukuu pale, samia Allahu liman hamida, akimaliza pale pale akisema rabbana lakal hamdu, pale sasa ndio penye itidali, na ndipo ambapo mtu anatakiwa kwa madhhabi ya Kishafi kuleta kunuti. Akasema alqunutu, kunuti fi i'tidali rak'ati al-akhirati, katika itidali ya raka ya mwisho, min asubuhi, ya swala asubuhi, wa min witri nisfi thani, na katika swala ya witri ya nusu ya pili, min Ramadhana, ya mwezi wa Ramadhani. Wa min witri nisfi thani, wa min witri nisfi thani, na katika witri ya nusu ya pili, min Ramadhana, ya mwezi wa Ramadhani. Katika madhhabi ya Kishafi ni kwamba ikifika mwezi 15 Ramadhani, watu katika raka ya mwisho ile swala witri wanatakiwa kunuti. Kwa hivyo hii nayo ni katika sunna swala. Wassalamu wassalatu wassalamu ala nabii wa ala alihi wa sahbihi, na kumswalia mtume na watu na jamaa zake mtume na maswahaba zake, fil qunuti, katika kunuti. Wassalatu swala, wassalamu na salamu, ala nabii, juu ya mtume, wa ala alihi, na juu ya watu wake, wa sahabihi, na maswahaba zake, fil qunuti, katika kunuti. Yani vile kusema wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hiyo fil qunuti, katika kunuti. Walqiyamu liljamii, na kuleta na kisimamo katika mambo yote hayo. Walqiyamu liljamii, na kisimamo katika mambo yote hayo. Kwa maana mambo yote hayo yanatakiwa yaletwe hali ya kuwa mtu imamu amesimama, au yule ambaye anaswali hali ya kuwa amesimama, iwapo anaweza kusimama. Tayib, hilo jambo la mwanzo. Jambo la pili ama sunna ya pili, at-tashahudu al-awwalu, ni tashahudi ya mwanzo. At-tashahudu al-awwalu, tashahudi ya mwanzo, fi thulathiyati, katika swala ya rakaa tatu, wa rubaiyati, na swala ya rakaa nne. At-tashahudu, kuleta tashahudu ila tahiyatu, Tashahudi al-awwal, tashahudi ya mwanzo, fi thulathiyati, katika swala ya rakaa tatu, warubaiyati, na swala ya rakaa nne. Waljulusu lahu, na kukaa kitako. Waljulusu lahu, na kile kitako chake kuleta attahiyatu ndio inazungumza, lakini vile kukaa kitako nako vile vile ni katika sunna. Wassalatu ala nabii, na kumswalia mtume baada tashahudi al-awwal, baada ya tashahudi ya mwanzo. Wassalatu ala nabii baada tashahudi al-awwal, na kuleta kumswalia mtume baada ya tashahudi ya mwanzo. Wengi, baadhi ya watu wengine wanakuwa baada ya kumaliza tahiyatu ya mwanzo pale hamswali mtume, lakini katika madhhabi ya Kishafi ni kwamba Imam Shafi mwenyewe rahimahullah anasema tashahudi ya mwanzo na ya pili ni kusawa sawa, ni katika kumswalia mtume. Kwa tashahudi ya mwanzo utaleta tahiyatu mpaka mwisho, halafu umswalie mtume, na vile vile raka tashahudi ya mwisho. Na kuna maneno amezungumza mwanachuoni katika madhhab ya Kihambal ya Sheikh Albani rahimahullah rahmatan wasi'a, katika kitabu alichokita Tamamu Mina kule ameweka dalili kule ya kwamba tahiyatu ya mwanzo ni sawa na tahiyatu ya mwisho. Kitako cha mwanzo pale unamswalia mtume, unaleta tahiyatu pale, unamswalia mtume, halafu unasoma dua. Kwa hivyo zote vitako vyote vile viko sawa sawa. Tayib. Kwa hivyo hii nayo ni katika sunanu za swala. Tashahudul awwal, tashahudi ya mwanzo, fi thulathiyati, katika swala ya rakaa tatu, wa rubaiyati, katika na swala ya rakaa nne. Swala ya rakaa tatu ni magharibi na swala za rakaa nne zilizobakia zile pale. Waljulusu lahu, na kitako chake, wassalatu ala nabii, na kumswalia mtume baada tashahudi alawwal, baada ya tashahudi ya mwanzo. Baada ya kumaliza tahiyatu pale unatakiwa umswalie mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tayib. Kwa hivyo ni kwamba narejea tena hapa kuzungumza kwamba aliposema at-tashahudu al-awwal fi thulathiyati warubaiyati waljulusu lahu wassalatu ala nabii, na kumswalia mtume baada tashahudi al-awwal, baada kum tashahudi ya mwanzo. Yani ni kwamba anatuambia mtunzi hapa, na kauli hii ni kauli ambayo yatoka kwa Imam Shafi rahimahullah, ya kwamba ukimaliza attahiyatu katika kile kitako cha mwanzo, raka ya pili pale ya swala magharibi au ya isha au swala ya dhuhuri, ni kwamba ukishamaliza attahiyatu umswalie mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, kwa hivyo kuna kumswalia mtume, ingawa kuna watu wengine hawafanyi hivyo, lakini katika madhhab, kama unafuata madhhab ya Kishafi, basi unatakikana wewe baada ya tahiyatu pale rakaa pili ya magharibi na rakaa pili ya isha, rakaa pili ya dhuhuri na rakaa pili ya magharibi ya rakaa pili ya isha, ni kwamba umswalie mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hili jambo la ikhtilafu, wako wanaona kwamba katika ile zile swala ambazo zina tahiyatu mbili, basi ile kitako cha mwanzo pale ukishamaliza tahiyatu humswali mtume, lakini katika madhhabi ya Kishafi ni kwamba unatakiwa umswalie mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.